Ili kupata matukio mbalimbali, endelea kusubscribe. Neno subscribe lina alama nyekundu lenye kengele. Bonyeza subscribe ili kujiunga nasi. Matumaini ya mashabiki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliojazana mahakamani jana wakiamini mbunge wao Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu atapewa dhamana katika kesi inayomkabili ya kutumia lugha ya fedheha dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli yaliingia shubiri baada ya mahakama ya hakimu mkazi kuzuia dhamana hiyo. Uamuzi huo ulifikiwa na hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya Michael Mtetei aliyesema mahakama imepanga kusikiliza kesi hiyo kwa muda mfupi kama nyingine na kutoa uamuzi ndani ya wiki moja. Alisema kabla ya kufikia uamuzi, mahakama ilijiuliza, je, ikitoa dhamana kwa washtakiwa wataweza kuhudhuria mahakamani kwa muda na siku iliyopangwa, na kuona kuwa ikitolewa dhamana kesi haitosikilizwa kwa muda mfupi kama ilivyopangwa. Mteite alisema mahakama imeamua washtakiwa wote wawili wataendelea kukaa mahabusu hadi Januari 22, yani Jumatatu mwaka huu, ambako upande wa mashtaka utasoma uchambuzi wa awali na kesi hiyo, na kwamba siku inayofuata Januari 23, yani Jumanne, itakuwa ni zamu ya upande wa utetezi. Baada ya kusoma uamuzi wa mahakama, wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wamejazana ndani ya ukumbi wa mahakama, baadhi yao walikwenda na kusimama nje ya geti la kutokea gari mahabusu wakipiga kelele kushinikiza Sugu apewe dhamana. Mashabiki hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walidai kuwa dhamana ni haki ya mshtakiwa na kwamba kwa mujibu wa katiba la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kosa lake lina dhamana, hivyo ni lazima mahakama itoe dhamana ama wakamatwe wote waende gerezani. Kutokana na sintofahamu hiyo, polisi walilazimika kuongeza ulinzi, huku gari la polisi maarufu kama Karandinga lililombeba mbunge huyo na watuhumiwa wengine liliondoka mahakamani hapo chini ya ulinzi mkali wa polisi waliokuwa kwenye msafara wa magari manne. Mbilinyi maarufu kama Sugu pamoja na washtakiwa wenzake, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda Emmanuel Masonga, walifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Januari 16 mwaka huu, wakishtakiwa kwa kosa moja tu la kutumia lugha ya fedheha dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Washtakiwa wote walipelekwa mahabusu baada ya wakili wa serikali Joseph Pande kupinga dhamana ya washtakiwa kwa ajili ya usalama wao. Wakati wakili wa utetezi akipinga hoja hiyo na kuilazimu mahakama ya hakimu mkazi Mbeya kuamuru mbunge huyo kupelekwa mahabusu. Awali alidaiwa mahakamani hapo na wakili wa serikali Pande kuwa watuhumiwa wote wawili wanashtakiwa kwa shtaka moja la kutumia lugha ya fedheha dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ni kinyume cha sheria. Kazi yako ni moja tu, kuhakikisha una subscribe. Neno subscribe lina alama nyekundu yenye kikengele. Bonyeza subscribe ili uweze kujipatia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea ndani na nje ya Tanzania. Pia mambo ya ubuyu, yani mambo ya ushilawadu yanapatikana kupitia TV yetu. Mimi naitwa Salum Yasin, chao.